Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja nyumbani kwa Mama Teddy na Mama Shedrack, na lengo la kuja huko ni kutokana na siku nyingi sana hatujakuja kumtembelea mama huyu, na pia hatujakuja kuangalia maendeleo ya Shedrack na Teddy shuleni kwao baada ya kuwaacha kwa muda mrefu sana. Lakini nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tumeomba michango kwa ajili ya kupata pesa zao za uniform pamoja pia na pesa zao za ya ada kule ambayo tulibakiza tunadaiwa kwa ndugu yetu Shedrack ambayo ilikuwa kama ni 125,400 ambayo tulikuwa tunadaiwa kule kwa Shedrack katika kukamilisha masuala yake ya kusoma form 2 yale ambayo itakuwa itagharimu pamoja mpaka na mitihani yake yote. Kwa hiyo leo nikaamua nije kutembelea Mama Teddy hapa. Nashukuru Mungu nimewakuta wote wako salama na wazima kabisa. Tutajua maendeleo yake ilikuwaje ya shuleni hao watoto, na tutajua pia maisha hapa tangia tumeondoka kwa Mama Teddy mpaka leo yanaendaje. Mama, shikamoo.
Marahaba mama.
Vipi hali?
Salama, mnaendeleaje?
Safi mzima?
Mzima kidogo.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Niliambiwa na damu mguu na kuuma. Nini?
Mguu unaniuma kwa kweli.
Ulifanyaje?
Au mguu nilidondoka muda tu toka mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Nimekula madawa we, nimekwenda Lugalo, nimepewa dawa. I say. Hali haijakaa sawa. Lakini nashukuru Mungu natembea kidogo kidogo, lakini sio sana kama mwanzo. Lakini unaniuma sana jamani.
Unakuuma. Na unauma kuanzia wapi?
Unaniuma sana. Yaani huu unauma kwenye goti humu. Kwa sababu nani Lugalo waliniambia misuli yake hii imeipinda pinda hivyo, akasema nikachukue picha nyingine halafu wanitafutie daktari wa mifupa. Wakaniambia nirudi. Sikurudi tena kwa sababu hela yenyewe ilikuwa imeisha. Nikanyamaza kimya.
Kuna mpaka leo hivi.
Mpaka leo sijaenda tena.
Ulipiga x-ray?
Nipiga x-ray, wakanipa dawa nikameza, akaniambia mama, kama hutakuwa umejisikia vizuri mguu bado unakusumbua, urudi usiache. Tukutafutie kabisa daktari wa nini? Wa miguu na mifupa kuangalie vizuri. Nikasema sawa. Nikameza zile dawa, hali haijakaa sawa. Tafuta hela za kurudi tena hamna, nikabidi tu nikae.
Kwa sasa na biashara zako za kutembeza mboga unafanyaje na huu mguu?
Biashara nimeshaacha muda toka wa 9.
Toka mwezi wa 9. Na kutembeza mboga.
Sijatembeza mboga tena.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Yaani nipo tu yani. Yaani sina cha kufanya chochote kwa sababu miguu ndo kila kitu. Nipo tu sasa hivi sijafanya kazi yote.
Hujafanya kazi yoyote. Maisha hapa nyumbani anasemaje? Maana tumeondoka muda.
Maisha nyumbani ndio siseme. Nitasema nini mwenzangu? Maisha nyumbani ndio yale yale ya kila siku kwa sababu nyumba si pesa ndugu yangu. Tukila haya, tukishinda njaa haya, yote tumeshazoea. Shida tu ndio hiyo mguu unaniuma. Ningekuwa nimepona, ningekimbiza kimbiza hata kwenye biashara zangu za kutembeza mboga, nisingekosa hela ya kula. Lakini ndio hivyo.
Unawaza. Na ukiangalia hapa labda unasema biashara ile ya kukaa nyumbani tu, ni biashara gani ambayo unaona wewe unaweza ukifanya ukiwa hapa nyumbani itaenda?
Yaani biashara ambayo ningeifanya ambayo kabisa haina changamoto, ningefanya biashara ya mkaa kwa sababu mkaa hauozi. Maana nikisema biashara zingine hizi zinasumbua, zinatakiwa wateja wawe haraka, lakini mikaa huku kuna kuishi sisi, mikaa ndio inasumbua. Kwa hiyo ningepata mkaa, nikawa naweka hapo mkaa kidogo, alafu tunyanya kidogo kwa kujiegesha egesha, ningefanya kazi, nisingekosa hela ya kula. Lakini ndio hivyo tena.
Hapo ukiweka biashara mkaa inaenda?
Inaenda sana.
Inaenda.
Biashara mkaa na uhakika inaenda kwa sababu huku hakuna mkaa. Sisi wenyewe tunahangaika, tukitoka hapa tunakununua huko juu. Kabla ni usiku wakati mwingine ukuta hata kama una 1000 cha kununua mkaa unashindwa. Ni mbali sana.
Ni mbali. Na kwa maana watu wote hapa wananunua mkaa huko huko juu.
Wote kule. Hakuna lina.
Kwa nini hapa mkaa upatikane ni shida?
Mimi na sielewi, sijui una bei, labda utakuwa na bei. Maana hakuna lina mkaa hapa. Wote wana vigenge vigenge tu, lakini sio mkaa.
Sio mkaa. Na watumiaji wa mkaa ni wengi.
Yaani na maana mimi kwa kurangua au kwa kupikia kabisa.
Ule mkaa kabisa wa kuuza ukitaka kuanza biashara unaupatia.
Ndio hivyo. Mimi sijui nitaupatia wapi kwa sababu hata sionagi. Labda uende huko mbele mbele, sasa naendaje sijui.
Lakini si unaenda kuulizia.
Labda tena nikaulizia.
Hebu fanya research.
Hela.
Vitu vingine unajua sio mpaka uwe na hela. Vitu vingine inabidi uulizie kwanza ili ujue unatafuta nini. Unaelewa? Uweze kusema bwana mimi nitaenda kuulizia masuala ya mkaa mpaka niwe na hela. No.
Nenda kaulizie kwanza. Nenda kaulizie, bwana, mimi napokaa sehemu fulani gunia mpaka linanifikia pale ni shilingi ngapi? Ukishajua bei ya gunia mpaka inakufikia pale ni shilingi ngapi, ndio utajua utafute shilingi ngapi ili mradi uanze biashara nini.
Ya mkaa.
Hata ukianza na magunia mawili sawa, magunia mawili au matatu, hata gunia moja uanze kufanya zako biashara kuliko kukaa bure, si ndio?
Hata moja naanza. Anzie kuna ya bure ndi bure tu. Na nina maana mkiniruhusu nikatafute ni survey nikasurvey nikauliza uliza wale wanaouza mikaa kule napataje. Ni kuna uhakika sina, unaenda kuuliza mtu unamuuliza leo mwaka unaisha. Hujafuata chochote. Ina maana kwamba unaenda yaani kama vile unaenda kumdangadanganya.
Hujapata chochote.
Hiyo inabidi kwanza ujipange.
Kumdanganya.
Ukiwa una uhakika sasa kwamba hapa nitafanya kazi, tuende kumuuliza jamani, mnafanyaje? Mnapata wapi? Hii mikaa mpaka kufika hapa ni shilingi ngapi? Na bei ya mkaa mnanunua shilingi ngapi? Ndio unauliza sasa utaratibu. Ili uone uhakika kwamba na wewe bado utafanya. Lakini wewe umuulize leo kwamba vinaendaje huku, huna hata mpango, huna hata dalili. Haileti maana.
Inakuwa ileti maana. Vipi watoto wako unaonaje hawa wawili, Teddy na Shedrack, masuala ya shule?
Mwanangu ana changamoto sana. Sana. Ana changamoto ya vitabu. Unaona kama huyu hapa. Suruali kwa nalivaa. Linda viraka rundo. Nimeshapika viraka we.
Swali ya nini?
Suruali ya shule.
Ya shule.
Ina viraka kama vyote. Kwa mtoto analalamika sema mama, mimi nitavaa nini sasa shuleni? Mbona shule imefika? Nimwambia mwanangu tulia. Sasa unafanyaje sasa? Unajiumiza tu, acha tulia tu hivyo hivyo. Kwa hiyo apata kifunga shule. Sio atapanguka kwa sababu wenyewe wanataka shule ya sare.
Sasa hivi ataka sare shuleni akifungua.
Sare kabisa. Yaani kipindi kile wanaanza walisema mama, kumbe ile shule haina hata muhimu wa sare. Lakini imeenda baadaye walitete mkazo kila mtu akavaa sare. Huyu pale form 2. Lakini huyu wa form 4 hana sare, lakini wenyewe hawawahimizi sana. Hana sare na yeye huyu.
Kule
Lakini hawawahimizi sana, wangewahimiza angesema yule pale anaambia wanaambia yeye nitafika hatua nitawanyang'anya, yani nitawaambia msije kabisa kwa sababu wamebaki sijui wawili, sijui wamebaki na nani.
angesema wa form 2
Wachache wote wana sare.
wana sare. Ina maana wamebakia wao wawili tu kwa shuleni ndio hawana sare.
Wawili wamebaki. Na wanasemwaga, wasemwa sana.
Wanasema kwa sababu masuala ya sare
Hii nyingine imeisha, nimeshatia viraka mara mbili. Yaani ukiweka kiraka hapa inacharika pembeni. Nimeamua kuacha.
imeshaisha sasa hiyo. Si unajua tena kile kitambaa kinachoka, kufuliwa fuliwa nacho kinachoka.
Nimeshachoka. Sasa ndio hivyo nikasema basi nafanyaje? Changamoto hawana.
Mtihani.
Anaweza kaya ukamnunulia daftari sasa hivi, baadaye tena salama. Ukamnunulia daftari sasa hivi kalamu, hiyo hayo masomo yao wanaandika, baada ya kucheka kalamu limeisha.
Imeisha. Sasa si ndo kusoma huko mama.
Wanasoma kwa kweli, makalamu hayakai.
Kai sasa si ndo wasomi. Mama eti anaisha.
Yaani
Sasa huo ndo ukubwa sasa mama. Yaani ukiwasikia watoto wanasoma ndo hicho. Na kikubwa matokeo yao ya shuleni unayaonaje?
matokeo yao ya shule kwa kweli yananitia moyo.
Nakutia moyo. Mazuri.
Mazuri, yananitia moyo. Wanaendelee tu hivi hivi, nalia machozi, Mungu awasaidie waendelee hivi hivi. Kwa sababu shule wamepata kwa machozi sana. Hii neema wasiichezee wanangu. Kila siku nawaambiaga wanangu kazana.
Unawaambia
Matokeo wanayaonaga ni mazuri, sio mabaya. Ya kuvunja moyo, ni mazuri. Ila tu vifaa hawana, vitenda kazi.
Tendea kazi.
Huyu wa kike anataka vile sijui ndio nini vile vya kuandikia mahesabu, sijui wenyewe wanasema vitu gani sivielewi. Yeye anavijua. Huyo tena ana changamoto zake, baada ya vitabu hana, ma uniform hana, anahangaika. Mimi kichwa kinaniuma kwanza. Yaani mpaka wananiambia kichwa kinaniuma kwa sababu sina hela hiyo mimi.
Pole. Kila kitu kinakuja na wakati wake. Naamini kila kitu ambacho unakiona sasa hivi hukutegemea kitatokea, na vitu vingine pia vitakuja kusovika pale ambapo hukutegemea kwamba vitakuja kufanyaje kusovika. Sawa?
Sawa.
Kikubwa ni kumwamini Mungu na kumwomba sana Mungu akusimamie. Cha kwanza na kuombea pia watoto wako wasimame kwenye mstari ulionyooka, wasome kwa bidii, waje kukusaidia baadaye wewe. Maana wanaona sasa hivi mama unahangaika, unavyowaombea misaada kwa watu, unavyohangaika wanaona.
Huruma. Yaani naomba mpaka unachoka. Mpaka unajiona aibu, mtu mpaka unapiga hodi na kufungia mlango.
Mpigie hodi.
Ukipiga hodi kwa watu, wanasema amekuja huyu.
Wanafunga mlango.
Kumbe sasa wewe unaenda kuomba kila siku, wewe unafikiri ni sawa?
Si sawa.
Kwa hiyo inafika hatua yani tunasema Mungu tu jamani, tazamia watoto wafanye vizuri. Mradi wamepata shule hii, wangepata madaftari, wangepata hivyo vitabu na hivyo vitendea kazi na uniform, wapambane.
Wapambane, hela za nauli usingekosa.
Nauli, hela ya nauli inasemwa tena.
Eh?
Yeah. Yaani hela ya nauli sasa, ndugu yangu, changamoto sana, kwa sababu ukitoka hapa kwenda pale Makumbusho, kutoka Makumbusho gari nyingine, kurudi tena hivyo mara mbili.
Changamoto. Kuchukua gari nyingine.
Ya.
Lakini wanalipa hela ya wanafunzi.
Bado siku nyingine hawalipi wanafunzi, siku nyingine 500. Sana. Yaani tena wanawashusha kabisa, kwambia wewe sio vitambulisho. Shukuru Mungu vitambulisho wameshapata vya shule. Lakini wakati mwingine wewe umekishika hivi kama umeshika karatasi hivi. Unaenda unaonyesha hivi. Siku zingine anakisahau. Akikisahau tu 700 zinamhusu, 600 zinamhusu.
Saba.
Kwa hiyo ina maana yani shida, changamoto tena nauli jamani. Nauli changamoto sana. Alafu upate ya kwenda na kurudi bado kula.
Bado kula. Na wanaenda saa ngapi ulisheni? Saa 1?
Saa 11.
Au kula sio wako mfumo tofauti na wengine.
Wanatoka saa 11 kasoro. Sasa kuna kuamsha saa 10 kasoro usiku.
Alfajiri usiku.
Wanajiandaa maandalizi. Ikifika saa 11 ile swala wanafaa wanaondoka usiku usiku.
Usiku usiku.
Alafu kida usiku usiku ndio unakutana kali wanawapandisha. Hawataki wanafunzi shule. Wewe wa daktari wao nani wa magari hawataki wanafunzi.
Na
Wanaambia wanajaza gari hela hamna. Wao wanapigwa vita sana.
Ase.
Sana.
Mtihani wanafunzi wetu jamani, wanafunzi wetu wa Dar es Salaam wanapitia shida sana, hasa kwa makonda. Wanawanyanyasa sana wanafunzi. Yaani jambo hata serikali nao wangeionea. So siri. Mimi nakutana na wengi kweli, nikiwa kwenye gari nakutana na wengi wanafunzi wanakataliwa. Kaa wanakwambia una hela kamili. Ndio wanakwambia wana 200 kamili, ndio jibu lao hilo.
200 kamili. Na mimi ndo nachofanya.
200 kamili kama una unawekwa chini. Yaani sijui wanahisi vipi yani.
Mimi mwenyewe nafanyaga hivyo. Naenda kuchenji 200 200 keshi.
Unapaga ile kamili.
Ukimpa 1000 weti mugawane. Wanashushwa. Unakuta watoto wanalalamika mama, kwa wakati mwingine unakuta mtu anatangulia huyu, mwingine anafuata yule. Kama mama mnaenda pamoja mama, wewe ushushe hata kama 200 kamili. Kwa hiyo unakuta anazunguka madukani, anazunguka madukani, 200 200 mpaka ataniambia huyu mama yeye jamani, ameshinda amekaa.
Watafuta tafuta.
Alafu anakuja kuzunguka jioni jioni. Ana maana gani? Kwa hiyo na mimi yako hapa. Hela nategemea mume wangu akileta. Masaa yote sasa nimekaa.
Mpaka alete mwanaume kidogo ndo
Atafuta kimbie. Siku zile nakosa tunaangaliana hivi. Hakuna kumsaidia mwingine.
Aya, pole bwana, pole. Ombi lako nini kwa watu wanaokutazama?
Asante kwa kweli. Be?
Ombi lako nini kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Yaani mimi ombi langu mimi nipate kwanza hata 30,000 tu. 30,000 tu. Nini kanunue dawa hizi ambazo waliniambia Lugalo kwamba nirudi. Bwana niambia wewe mama urudi tukucheki tena tukupe dawa nyingine niende pale Lugalo. Maana kuna dawa ambayo walinipa ikawa imenisaidia kidogo yake ikawa haijatimia. Nilikula kidogo hela ikawa imeniishia. Ningenunua dawa hizo, dawa ni 30,000 dozi, vidonge 30, 1000 moja. Halafu vinaendana na dawa ile Indocid. Kuna vidogo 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 wa Indocid unaendana huko. Yaani nikivila hivyo nitatembea. Nitatembea hivyo. Yaani hapa naweza nikatembea kabisa kwa sababu nipo vile nilisikia hali inakuwa nzuri kabisa. Lakini sasa hivi, sasa hivi hata mtoto akinigusa hivi natamani kulia sana.
Ulipokunywa vile maumivu yapo.
Alafu nasikia mpaka kwenye nyonga sasa unakuja huko kwenye nyonga. Sasa sijui nafanyaje. Yaani aisee mguu unaniuma kwa kweli.
Pole. Utakaa sana amini, si ndio?
Yaani usio siri jamani, mguu unaniuma kweli.
Na ukitembea sana mguu unauma pia.
Yaani huu mguu nikitoka hapa nikafika mpaka Tegeta natembea. Mimi maumivu najua mwenyewe na Mungu wangu. Mimi na Mungu wangu tunajua.
Wala biashara ile ya kutembeza uliachana nayo.
Nishaacha na muda mrefu toka wa 9 yani. Yaani toka nilipodondoka ilikuwa mwezi wa 9. Ndio nilikuwa na mpaka kipindi kile mmekuja tumeshukuru habari za watoto mpaka sasa hivi. Kwa kweli mimi nashukuru sana jamani wa Tanzania, watoto wangu wamepata shule jamani. Yaani mimi hilo kwanza sijaamini, wakati mwingine hata nilikuwa kama kichaa, sielewi kwanza.
Wamepata pataje? Wakati mwingine naona au niko naota. Sikuamini kwa kweli sana, sikuamini, yani muujiza mkubwa sana.
Kama anapata shule.
Na mimi naahidi wanangu, yani naahidi hao watu, mimi kwa kweli sina cha kuwapa jamani. Kila siku nawaambia mimi sina cha kuwapa chochote hapa nilipo, sina kitu, niko mikono mitupu, lakini nitawaombea kwa Mungu, maana Mungu ndo kila kitu. Mimi ni maombi tu nawaombea.
Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anayelipa mtu.
Sina kitu cha kuwapa kwa kweli, sina.
Binadamu unaweza kumpa kitu kikaisha, lakini ukimwombea kwa Mungu kila kitu kinakaa kule kwa Mwenyezi Mungu, inakuwa ni hazina yake.
Mungu awasaidie, ndio maombi yangu mimi. Usiku mchana naomba Watanzania popote hapo nisikia, mimi sina kitu, niko mikononi mitupu, sina kitu, lakini Mungu awatazame. Umenifuta machozi sana wanangu mpaka wakapata shule tena. Azee kweli.
Haya bana, mama anafurahi na anafurahi sana kuona watoto wake wanasoma, kwa sababu jambo lake kubwa hasa ilikuwa ni watoto wake kupata shule, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulihangaika kwa nguvu pia za wana DTV kuhangaika huku na huku kwa ajili ya watoto hawa kwenda shule, lakini namshukuru Mungu ameanza shule na matokeo yao na mitihani yao leo sisi wote tumeiona hapa iko vizuri na wako wanaendelea vizuri sana kwenye mitihani yao. Kwa hiyo ina maana kwenye masomo pia inaonyesha wako vizuri, japo changamoto zao ni nyingi. Changamoto yao kubwa haswa nauli ya kwenda shuleni na pesa ya kula shuleni. Cha pili pia vitabu vya shuleni ambavyo hawana watoto. Cha tatu uniform za shuleni ambao hawa watoto hawana. Umeelewa? Hivyo ndo vitu muhimu sana. Alafu cha mwisho kabisa ni pesa ya Shedrack, yule mtoto wa kiume ambaye tunadaiwa mpaka sasa hivi hatujailipa. Na muda wa mitihani utakaribia sasa hivi, anataka kufanya mitihani lakini pesa atadaiwa kuwa atarudishwa tena nyumbani ni 125,400. Kwa ina maana tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuisupport hii familia. Changamoto zake tumewaambia hapo. Namba ya simu iko hapo chini, mnaweza mkampigia Mama Teddy hapa, yuko hewani, ukaongea naye. Ukiwa na chochote kitu unaweza kumtumia Mama Teddy kwa ajili tu ya kuweza kumsupport katika kwa kila jambo. Teddy, jambo.
Jambo, shikamoo.
Mzima?
Mzima.
Upo poa kabisa. Za siku nyingi.
Nzuri.
Masuala ya shule vipi?
Tulia.
Unaenda. Ushapazoea pale shule sasa hivi, si ndio? Na walimu wote wanakujua sasa hivi.
Ni sio wote.
So wote. Na masuala yako ya mitihani, masomo
Vizuri.
uko vizuri. Changamoto yako ya shuleni ni ipi na ipi?
Changamoto ya shule ni kuleta na vitabu vya fasihi, literature.
Literature.
Na usafiri.
Na usafiri. Hiyo ndio changamoto yako. Unatupromise nini? Unatuahidi nini sisi?
Kwani kupata vitabu vya literature, usafiri, hivyo na vitabu vingine.
Vitu vingine. Mimi nataka usome na naahidi utasoma. Yaani haya matokeo niliona leo nataka upasue zaidi. Unaelewa? Alafu nataka upige division 1 au 2. Unaelewa? Ha? Una uhakika utafanya hivyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ukipata hivyo vitabu kweli utafanya?
Ndio.
Niahidi.
Nitafanya endapo nitavipata.
Utafanya. Utapata vitabu. Haya sawa, kuna shida.
Unasoma masomo gani? Ya sayansi, biashara au arts?
Art.
Masomo 7.
Kusomea arts 7.
Sayansi sisomi kwa sababu sikuyalipia, ila nilikuwa nayasoma.
Hujalipia wapi kule au wapi?
Yaani kule nilikuwa nayasoma, huku siyasomi kwa sababu sijalipia.
Masomo ya sayansi unatakiwa ulipie?
Nakumbuka wakati tunasajili pale
60,000.
Kuliko kuna
walituambia pia kwamba baadhi ya masomo hasa ya science,
inabidi ulipia.
licha ya kulipia, lakini yani hakuna facilities za kutosha pale.
Za kutosha pale.
Kwa ina maana italazimu yani waende tuition sana.
Waende tuition ya okay.
Sasa kwa mazingira haya inakuwa ni ngumu.
Oh, ngumu.
Lakini anyway, unatakiwa upambane kupitia masomo hayo hayo.
Hayo soma masomo 7, pambana nayo. Naamini atakufikisha mbali zaidi, sawa?
Au malengo yako ilikuwa ni nini? Malengo yako kumaliza shule.
Kwa malengo yako nini?
Kumaliza shule. Sijaelewa yani
Lengo lako nini hasa ukimaliza shule?
kumaliza shule.
Nani?
Ni kusaidia wazazi wangu kwa kutimiza malengo yangu.
Unatamani kuwa nani?
Unataka uje uwe nani?
Mimi nilikuwa natamani kuwa mhasibu.
Mhasibu. Mhasibu, unataka kushika hela, unapenda kushika pesa eh? Mhasibu, haya poa. Pambana. Hakuna mhasibu ambaye hajasoma. Wahasibu wote wamesoma. Ili mradi uwe tofauti na wenzako, cha kwanza uwe na elimu ya kutosha. Umeelewa? Inabidi upambane kwenye kusoma ili mradi tu uweze kufanikiwa ndoto zako. Hakuna ndoto zinazotimia bila kujituma. Ukitaka utimize ndoto zako lazima ujitume. Unaelewa eh? Lazima ujitume na upitie changamoto. Unaona hizi matatizo unayopitia, changamoto mnazozipitia, kuna wakati nauli mnashushwa kwenye mabasi nini, unajua zina maana gani katika maisha yako? Kwa sababu hakuna maisha yale ambayo yamenyooka hivi. Maisha ambayo yamenyooka hivi ni mafupi sana. Unaelewa? Kwa hiyo wewe kama wewe sasa hivi, hizi changamoto unazozipitia wewe zifanye kama ndo asila ya kukufanya wewe upambane, zifanye kama ndo asila ya kukufanya wewe usome kwa bidii sana. Imradi haya yote unayopitia leo hii yabaki kuwa historia. Yaani ukikaa wewe kesho na kesho kutwa uko na gari yako, uko na maisha yako mazuri, uko na familia yako, uko na watoto wako, unawaambia mimi nilikopo nasoma naenda shuleni na 200, 300, sometimes nakaa bila kula. Unaelewa? Hayo ndo maisha ambayo alikuwa unakaa, baadaye unakaa unawaambia watu wako, lakini unawaambia mambo kama hayo huko sehemu nzuri. Yaani wasikuone tu hivi una gari, una biashara, una hela, wajue haso zako ulizopitia kwa ajili ya kutafuta hiyo elimu. Unaelewa eh? Kwa inavyotakiwa sasa hivi
Lakini kingine tena masomo ya unayotaka uhasibu, unajua ndio utakiwa usome masomo ya biashara.
biashara
Lakini sasa masomo ya biashara pale hayapo.
Hamna, hayapo.
Pale mnasoma civics, mnasoma history, mnasoma geography.
Si ataenda kusoma chuo Adam. Atasomea chuo biashara.
Sasa ukienda kwesa lazima uwe na vigezo.
Kuna vigezo.
Kwamba lazima uwe umesoma masomo fulani.
Alikuwa anasema natoka kama na udaktari, akikosa basi wasibu daktari.
Ataangalia nani vilivyo. Watu wengi wanasomea nani?
Akishamaliza, Mungu akijalia, kama amemaliza amefaulu atenda advance, ataenda kusoma form 5 na 6.
Advance. 6 yeah.
Akishamaliza kule, wakati wa kwenda chuo kikuu sasa, akili nayo itakuwa imepevuka vya kutosha. Na sisi wakati huko kama Mungu tupo, tuko hai, nadhani tutakuwa tunamshauri vizuri kulingana, kwa sababu unajua sasa hivi
Takushauri jinsi. Utaangalia pia na matokeo yako pia ilivyo.
tunasoma kwa kuangalia biashara iliyopo katika ulimwengu wa sasa ambayo inauzika.
Ulimwengu wa sasa hivi unauzika. Unaweza ukasomea unataka uwe mhasibu, utakashangaa kumbe wahasibu wako wengi mtaani hawana kazi. Kwa hiyo tutaangalia pia na wakati ambao unamaliza wewe ni kitu gani muhimu sana unatakiwa usomee ili mradi upate kazi uendelee na maisha yako. Umeelewa?
Ndio.
Sawa.
Kubwa ni ukazane.
Ukazane, sawa? Wewe mtoto wa kike, unajua watoto wa kike wanakutana na majaribu mengi, sawa eh? Basi usimwangushe mama. Naamini jicho la mama liko kwako sana.
Yaani usije ukamwangusha, usije ukamwangusha mama yako.
Sawa eh?
Ndio.
Yaani achana na yote yako hayo utayakuta tena, atakuwa ni mengi mazuri zaidi kuliko sasa hivi utataka uyakimbilie sasa hivi. Lakini yote ukiachana nayo unaendelea na maisha yako. Sawa?
Ndio.
Sawa Teddy? Haya, Shedrack, vipi?
Hebu sogea.
Poa, shikamoo.
Mzima?
Mzima?
Uko poa?
Nipo poa.
Mambo yanasonga.
Eh.
Sikia swali yako ina viraka sana kweli?
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi unaenda shule ikifunguliwa unaenda na nini?
Sijajua.
Unajua?
Mm.
Unajisikiaje kuvaa hiyo suruali ya black?
Vibaya.
Watu hawakusemi darasani?
Wanasema
Na shuleni kule ambao watu ni uniform ya shuleni ni wangapi ambao hawana?
tupo wawili.
Wawili.
Mm.
Walimu wanakusema?
Eh, wanatuambiaga tukifungua shule tuje na sare.
Sasa rangi zake tunazijua.
Mm. Eh.
Tutajitahidi basi Adamu. Hata kama watu hawajachangia, tutafute hata pesa yote tutakupa uende ukanani, sawa?
Ndio.
Kati ya wanafungua lini?
Haizidi 20.
Wiki hapo ya mwisho.
Wiki ya mwisho.
Wiki Juma ndio tuna wiki ikitoka wiki hiyo Jumatatu shule.
Wiki ijayo Jumatatu.
Mm.
Jumatatu inaokuja.
Eh.
Hii ambayo ikitoka Jumatatu ipi?
Kutoka Jumatatu ino ya kesho
Shule mnafungua tarehe ngapi? Tarehe
Tarehe ngapi nafungua?
tarehe 1.
1.
Tarehe 1.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kuacha Jumatatu hii ya kesho kutwa Jumatatu ijayo.
Leo tarehe 22, si ndio?
Basi kati ya Jumatano au Alhamisi tutafute ili uje mjini kule utafute nani kitambaa, sawa eh? Jumatano Alhamisi utafute kitambaa, tutakununulia sisi wenyewe.
Sawa?
Asante.
Ukumbuke hiyo. Umeelewa mdogo wangu? Tutakutafutia na mashati na viatu vya shule. Hauna eh?
Kwani vile viatu siku ile hatujamnunulia viatu?
Mimi hapa na.
Huyu ana viatu.
Ona wewe una viatu vya shule?
Huyu
Hana.
Basi utakuja naye huyu.
Anavaa vya kwangu na anaweka vitambara huko.
Anavaa?
Vya kwangu anaweka matambara huko.
Jamani, jamani.
Hana.
Pole. Hajaniambia. Sasa na unayeongeagi Teddy.
Wengine nakwambia ukiondoka sasa. Anasema mimi ningesema hili. Una mkumbuke nyie. Sasa vitabu viatu huna tunabadilisha.
Viatu vya shule hakuna shida, tutaangalia. Hiyo siku anakuja.
Lakini sasa kwa nini hamtaki kututafuta nyinyi?
Mimi
Akija sawa.
Wewe Teddy na mwenzie na nini Shedrack.
watafutaga.
Na Shedrack.
Mbona mtutafutagi hata kutusalimia brothers?
Tulikuwa tunamwambia mama atupigie, anasema anasalia.
Amna salio.
Anasalia mama. Ila nakumbuka walinipigiaga hata mimi siku moja, anatumaga
Siku akiwa anasalia.
Na message nitazisoma.
hata message
Tuna message nyingi mpaka nakwambia mwana unamaliza moto.
Moto tena.
Message hazisomwe.
Hamna message mama, hapana, hazifiki basi.
Sio sasa hazifiki.
Na mimi ukinitumia message mimi zinafikaga ninasoma.
Mimi kwangu labda hazifiki.
Na kuna
Hazijafika hata moja.
Nakumbuka siku ile nilikopo naumwa, nakumbuka akanitumia nani siku ile message ilikuja
Huyu kachati. Sasa mwanangu, uangalia sasa una wachati na kaka.
Sasa message ilikuja hii moja tu, hakuna message nyingine tena.
Nakwambia mpaka nikapiga kelele. Kasema wazazi unamchatia hayupo hapo. Atakuwa yuko kazini.
Jamani, mtazamaji wa DTV nadhani mmewasikia. Mmemsikia Shedrack, mmemsikia na Teddy hapa. Tuungane kwa pamoja kwa begi la hakuna shida, tutamaliza hiyo siku ile kila kitu.
Begi.
Sawa?
Ataendaje kule?
Wapi?
Unaenda pekee atakapokwenda kule mjini, atakuja nani?
Na huyu mwenzake kuangalia viatu.
pale sinikaribia mkifika shuleni pale kanisani pale tunakutana.
Sina nini? Pale kanisani, shuleni. Hivi mnajua hapo tunapoenda sisi ni karibu sana na nia ambapo vya kununua hivyo vitu. Mwache sasa mwenzako hataki umfunue mama. Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani tumeongea na mama hapa, tumeongea na Teddy, pia tumeongea na hii familia. Kikubwa hasa tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuisupport familia hii, mradi iweze kupata mahitaji yake yote kamili hapa. Nadhani changamoto wanazozipitia hapa ndo kama hivi. Teddy mwenyewe kiatu cha shuleni hana, lakini anatumia kiatu cha mama yake na anaweka tu vitambaa hapo mbele kwenye kiatu mradi viweze kumfiti. Na Shedrack naye hana chochote cha shuleni. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane kwa ajili ya kuisaidia hii familia. Endelea nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.